阿是，你既然那么喜欢旅行，你能不能帮我一个忙？
Haya mtazamaji, karibu sana, tumalizie basi katika episodi ya mwisho ya 58. Tamthilia yetu ya My Desire sasa imefika ukingoni, imefika mwisho. Hebu tuone basi story yetu inakwenda kuisha namna gani. Anko basi alikwenda ndani akamwambia kuna kitu leo nataka nikuonyeshe. Haraka sana alikwenda, kuna pete fulani akaichukua. Akasema kwa sababu tumekuwa pamoja kwa muda mrefu, nafikiri kuna mahali inapostahili tuweze kuizika hii pete.
动
Sasa mimi nakumbuka kuna pete mbili.
够
Kuna pete ambayo basi alikuwa nayo binti Shankai aliyoitupa afu kijana akaiokota, afu kuna pete nyingine alikuwa nayo Yesa akampa anko.
到
Sasa hii pete bado anko anayo. Akamwambia nafikiri jinsi ya kuizika hii pete na kusahau kila kitu ambacho kimewahi kutokea kwenye maisha yako ni kwenda labda katika bahari ya Pacific. Sijui utafanya hivyo. Akampatia ile pete. Sasa anashangazwa kuiona tena hii pete. Ni pete ambayo kusema ukweli ina historia sana. Pete ambayo alinunua katika siku ambayo alipata ajali mbaya sana. Ajali ambayo imemsababishia mambo mengi mno, kukutana na mtu ambaye hakudhania kwamba wangeweza kukutana. Anaitazama ile pete kwa uchungu, lakini anko pia unaweza kumuona jinsi anavyojisikia uchungu. Sasa anasema hii pete imerudishwa tena kwako. Maana yake ni kwamba wewe ndo utakayetakiwa kufanya maamuzi ni nini ambacho utafanya. Kama utaamua kuitupa ama basi utachagua iwe na bahati au neema ya kumwangukia yule ambaye wewe utamchagua kati ya hao ambao umeamua kuwapenda. Maana yake ni kwamba mpaka sasa bado kijana na maamuzi kama ataamua kwenda kumvalisha Shankai ama ataenda kumvalisha Yesa. Sasa akamwambia basi mimi bado niko na wewe hapa. Tutaendelea kupiga story lakini basi utaniambia utakachoamua wewe baadaye. Akamwambia basi usikae hivi hivi bila kinywaji, ikiwezekana pata kinywaji kidogo. Huwezi kuondoka tu hivi hivi hapa hujapata raha.
我的三杯。
At least mimi mwenzako hapa ninavyoongea na wewe hii glasi ya tatu sasa. Basi uncle huwa anapenda sana hivi vitu. Gonga cheers pale, wakawa wanaendelea kunywa vitu vyao. Wanaendelea kuwa happy. Haya, kwa haraka haraka basi mtazamaji, unaweza kushuhudia mambo yanavyokwenda. Kwamba uncle siku ile alijaribu kumwambia vitu vingi sana kijana, akiendelea kujitahidi kumshauri ili kusudi kijana aweze kukaa katika msingi na maelekezo ambayo uncle alikuwa anampatia.
傻哥，这么多我们怎么吃得完啊？
Lakini hatuwezi kumaliza hiki chakula, ni kingi sana bwana.
先闻闻看，先闻闻看。
Wewe tulia, mimi nakwambia hayo ndo mambo yangu mimi mgosi.
我们只有两个人。
Sasa leo nataka nikuoneshe mimi nikiwa jikoni ninavyofanyaga.
只有我们两个人的，
Si nimekwambia leo tuko sisi mimi na wewe tu. Sasa kamuonesha kwa macho, hebu geuka. Kumbe na washikaji zao pia walikuwa wamealikwa. Alishangaa mbona chakula ni kingi sana.
到日本给雷，再到机场去接他。
Najua ulikuwa unajua Lei bado pengine atakuwa yuko Japan. Lakini vile vile sisi tuko hapa tayari kwa ajili yako.
不可能那么快啊！
Unaona sasa? Huu ndio urafiki ambao mimi nataka ni uone. Sasa amekuja saa ngapi? Akaambiwa anko amepanda helikopta, amekuja na helikopta haraka sana. Wewe na wewe. Unajua mimi ilibidi nikodishe tu helikopta nije haraka baada ya kusikia kwamba kuna lunch ya muhimu sana. Sasa jamaa tusimlaumu Dao Ming Shi. Ingawa sasa hivi ndugu yetu yuko sawa, nafikiri ndo wakati wetu tunaweza tukajiachia. Unajua hata hivyo ndugu yetu hajali tena kuhusiana na kundi letu sisi. Sasa labda mnataka tumwadhibu au? Nani ana maoni? Mnataka tumfanyieje?
揍他吧。
Haya, tuangalie jinsi gani tutampa adhabu gani. Haya, sisi tutaacha nyie mjadili basi. Hasa akimaanisha Lei pamoja na Dao Ming Shi mwenyewe. Basi wakiwa wanazungumza pale, walikuwa wako happy sana. Haya jamani, sasa ni zamu yangu. Kila mtu alikuwa anataka kumuonesha ni adhabu gani atampatia. Mwingine alitaka amtandike kofi, mwingine ngumi. Kila mtu kwa wakati wake alitaka achague anachotaka. Lakini kijana siku hizi kidogo ukorofi umepungua. Hakuna mtu ambaye alitaka kumuonesha ubabe, alafu kijana naye akaonesha kwamba naye ni mbabe. Haya jamani, hii ni kwa ajili ya sisi kuunganika kuwa pamoja. Ikagongwa cheers pale, watu wakawa wana enjoy. Kuna nyama ya kutosha pale. Vyakula vilivyopikwa, anko ni mzuri sana jikoni. Haya jamani, ni muda wa kula sasa. Haya basi, kila mtu yuko tayari, time ya kula kama kawaida, watu wanajiachia tu. Na msimuone mjomba mwili ni mkubwa namna hii. Mgosi hata anapokuwa kijijini kwao kule Muheza kule, mara nyingi kwa kawaida mgosi wanamchukua sana katika shughuli mbalimbali. Ukisikia kuna chereko upande wa pili, basi jua mgosi ndo atakayekuwa amepewa dili ya kupika. Kwa hiyo basi hata anapokuwa na washikaji zake, Akiingia jikoni huwa anafanya vitu vikubwa sana. Lakini walimpa heshima kijana wetu kukaa katika kiti cha mbele ya meza, akiwa basi anaenjoy pamoja na wanafamilia. Yuko pale Mizuo, yuko Lei, yuko Semeni pamoja na Uncle Luni, wako tuko pamoja pale wakiwa wanaenjoy maisha. Sasa hatimaye basi baada ya chakula, maana yake ni kwamba kila mtu angeweza kupata nafasi ya kuzungumza na mwenzake. Kama unavyojua tabia ya Lei, aliamua kujitenga na kukaa peke yake akiwa anamsikilizia mshikaji wake.
干嘛一个人在这边啊？
Mbona umekaa hapa peke yako?
透气啊！
Anasema napata hewa kidogo.
西门跟美若醉啊。
他们差。
Semeni na Mizuo wamelewa kinoma. Yaani sijui hata kama wataweza kutembea.
你一个人回来啊？
嗯。
Umerudi peke yako au?
那，
你想问杉菜对不对？
Unataka kuniuliza kuhusiana na Shankai?
他明天去日本。
你才回来，
Shankai kesho tena anaenda Japan.
你们
Kumbe na yeye amerudi. Kwa hiyo mnaondoka wote pamoja.
你怎么这么不了解杉菜啊？
Unajua wewe humjui vizuri Shankai.
他去旅行社打工，
Sasa hivi anafanya kazi kwenye shirika la usafirishaji.
带团去日本。
Na kuna wazungu ambao walikuja nao huku lakini atarudi nao tena Japan.
他之前他吃的苦还不够吗？哎，
Lakini sasa sitakuwa napitia wakati mgumu sana.
你要给他快乐，你为什么？
你怎么那么激
Ulitakiwa uwe makini sana muangalie asichoke. Mbona ghafla unajikuta unamjali sana?
不 要这么激动？
Kulikuwa kuna haja gani mpaka umemtaja Shankai?
你不是快要回去了吗？
Je, wewe pia si umepanga kwamba utaondoka?
快乐，幸
Hukuwa unataka kujali kwamba yeye atakuwa na furaha au la. Sasa haya mengine yote, kama anafanya kazi, anachoka, anafanyaje, wewe vinakuhusu. Alimueleza vitu ambavyo kusema ukweli viliugusa moyo wake. Manake wakati wote kijana anaoneshaga kama hajali. Hasa Lei ndo kijana ambaye ametuliaga tu, hanaga mambo mengi. Huwezi kumkuta na mademu wawili. Yeye aliachanaga na yule Jing, hajawahi kurudiana naye tena. Yaani sasa hivi akiamua anasema atakuwa na Shankai, basi ni huyo. Akamwambia njia ya kuonesha pia kuwa unampenda mtu ni kujali pia furaha yake. Akamwambia kwa hiyo basi usifikirie vitu vingi sana. Usifikirie. Akamwambia kwa hiyo, akamwambia basi mimi kusema ukweli ninajua kwamba kwa namna moja au nyingine pengine labda hatima yetu ndio imetufikisha hapo.
是你选择的？
Akamzabua kofi. Akamwambia hivyo unajua unatia aibu sana. Labda pengine ni kuamsha usingizini. Umekuwa kama mjinga vile. Mara nyingine labda pengine tukikupiga hivi kidogo unaweza ukaamka akili zako zikakaa sawa. Anajaribu kumwamsha usingizini kwamba mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya amekuwa akikosea na amekuwa akimfanya mwenzake awe katika hali ya mawazo na kumtia katika hali ya uzito. Kuna barua aliyokuja nayo kumwambia basi sasa hivi nakuachia hii barua. Nataka nikwambie hiyo hatma ambayo unaiongelea na kila kitu basi kipo mikononi mwako, utajua wewe. Hii maana yake nini? Ni kwamba sasa anamwacha yeye aamue atachukua uamuzi gani. Unajua hawa washikaji zake wametulia sana. Hata kijana Lei pia yuko vizuri sana. Lakini mwisho wa siku binti kule hajawahi yani kijana hajawahi bahatika kuwa na yule binti kabisa. Kwa hiyo ni kama bado binti naye anataka atulie, akae, asahau huyu jamaa wa zamani. Jamaa ana nyota hivi. Demu wake yuko kule na mwanaume mwingine, lakini bado nafasi yake ipo. Kwa hiyo basi aliachiwa ujumbe muhimu sana. Sasa tutajua basi atafanya maamuzi gani baada ya kila kitu.
爸爸，几点了？
Baba, sasa hivi ni saa ngapi? Saa 1:30.
7点半。
Saa 1:30?
我昨天明明把
Mbona nilitegesha alamu jamani, niamshe saa 11?
这只猪把闹钟。
Nani amekuja kuzima hii alamu kwenye hii saa?
我一整个晚上被你挤得连身都翻不过来。
Mimi ndo nilitegea hapo, nilikuwa nataka niamke saa 1 kama mida kama hii ili kusudi niondoke kwenda kwenye shughuli zangu.
哟，我们家女儿今天第一次带团去日本呢。
Hii ndio mara ya kwanza binti yetu anapeleka watalii Japani. Sasa angalia, unataka aanze kwenda kuripoti kazini akiwa amechelewa.
不做早餐更好，
Sasa kwani mimi nilijua? Mimi sikujua.
剩菜配烂稀饭味。
Na ndo tabia yako hiyo, kujifanya unanipigia kelele ili usiandae tu chai. Wamefika pale wanaenda kumwamsha Shankai. Wanakuta binti alishaamka kitambo, kitanda kimetandikwa kimenyooka. Yaani utafikiria hapa jalala mtu hapo ndani. Yuko wapi sasa?
山菜从来没。
Au jana usiku hakurudi tena huyu ni?
头啦！
Hebu acha mambo yako, mawazo yako ya kipuuzi.
我们还帮着桑菜一起。
Tulimsaidia mpaka na mabegi yake kuingia ndani na kila kitu akawa amekibeba akaja nacho ndani. Hivi kweli tulimsaidia? Ni kweli ese, tulimsaidia mpaka ndani. Wanakuta barua pale, binti kaiacha pale.
阿妈，舍不得叫醒你们，
Mama na baba, ninatumai sasa mmeamka salama. Mimi tayari nimekwisha ondoka.
我
Kwa bahati mbaya sikuweza kuamsha usingizini, lakini nawaombeni msamaha kwa hilo. Niliondoka mapema kidogo. Sasa ni siku 5 zitakuwa zimepita.
轻轻的
I mean, nitachukua siku 5 baada ya kuondoka, lakini naamini nitawaacha salama.
拜托，
Basi hebu msiwe mnagombana mara kwa mara, muendelee kupendana. Basi mama baada ya kusoma barua ile anacheka. Anasema nilitaka tu kuwaambia kitu kimoja, kwamba nimefurahi sana kuwaona wazazi wangu, na nimefurahi kuwaona nyinyi kuliko mtu mwingine yoyote.
我很不是我们家
Ni kweli sisi ni familia maskini, lakini basi kuwaona mkiwa bado mna matumaini, mnacheka na nini, basi inanifanya mimi nijisikie vizuri sana.
有什么
Nafikiri barua hii itawarejeshea tabasamu usoni mwenu, na pengine Mungu alitaka tupitie katika haya pia.
我注定是
Ni mitihani tu ya maisha, na mimi ninaondoka, lakini tutaonana tena. Haya basi, akamalizia vizuri pale. Asanteni sana mimi kwa kunizaa na kunileta ulimwenguni. Asante baba na mama. Ai, mama alifurahi sana. Sema mtoto wetu anatushukuru sisi tumemzaa. Mpare kafurahi huyo. Kafurahi sana. Ai, haki ya Mungu. Shankai amekuwa jamani. Amekuwa sana ese Shankai amekuwa. Ameandika maneno mazito. Ai, nakwambia nafikiri atakuwa aliandika hii barua mara nyingi sana. Ameandika, amefuta, ameandika, amefuta.
女儿都已经长，
Mke wangu na wewe umejuaje yote hayo?
更 应该长。
Binti yetu amekuwa kwa kweli sasa hivi anajielewa. Basi mama yuko very happy. Anaona sasa mambo yanaenda kuwa kama vile ambavyo alitamani. Binti yao siku nyingi alishaondoka, haijalishi hata kama saa ilikuwa haijakaa on point, lakini yeye alichofanya, basi binti aliamka kwa wakati, akaamsha zake, akasepa zake. Sasa mzee naye analia, mama anamwambia nyamaza kimya.
老婆，
Mwanaume mzima analialia tu hapo.
珍 贵的是他的眼，
Nimeshindwa tu nimeshindwa kujikaza.
给你最珍贵的礼物耶。
Imebidi tu nilie. Hii barua tu yenyewe.
好了，结婚到
Pumbavu. Nimekwambia nyamaza, acha kulialia.
都是废物，
不是，
Unalia kama mjinga.
你自己都。
Sasa kila akiongea anakatishwa.
我是
Ai, basi sawa nimekuelewa.
最懂得飞，
Lakini na wewe pia basi inabidi wewe unanielewa.
拥有这么多。
Sasa kwani kuna kitu gani hapo ambacho hujanielewa? Haya, wakaanza kucheka pale kama kawaida, wanapendaga sana kutaniana. Mtazamaji, usisahau kwamba episode hii ndio episode ya mwisho. Nataka hata na mimi pia kuona director anamaliziaje sinema yake. Lakini pia basi kuna maswali mengi. Shankai huyo huyo ambaye ametajwa tajwa hapo, sasa hivi amekuwa akifanya kazi na watalii, anasafiri nao, anawapeleka katika maeneo mbalimbali. Kama hapa sasa hivi anawagaia tiketi zao.
吴怡静，吴怡静，
Hatimaye basi tunamwona kijana akitokea mbali kule, anakuja mbio mbio kwelikweli. Nafikiri ni baada ya ile barua ambayo alikuwa ameandikiwa na Shankai na ikaletwa saa moja kwa moja na Lei. Yuko mbio kwelikweli, anajaribu kulikimbilia penzi lake. Sasa nafikiri atakuwa ameshafanya decision moja tu kwamba sasa ameamua kumchagua binti ambaye binti huyu amekuwa akimpenda siku zote, ila yeye tu ndo maamuzi amekuwa yakisuasua. Haya basi, binti siku ile alikuwa anafanya kazi ya kusoma, anasoma tiketi yako kama uko pale basi anakupatia tiketi yako na unapewa tiketi yako pale pale na mambo mengine yote yanaendelea. Binti alikuwa akifanya kazi hii kwa sasa katika shirika moja hivi la usafirishaji, na leo alikuwa na trip ya kuelekea nchini Japan. Kijana yuko mbio kwelikweli. Kafika pale akakuta kuna mtu mmoja amechukua taxi, alikuwa anataka kupakia TV yake, akamwambia ise, tuna haraka sana, wewe utapakia kwenye taxi nyingine. Panda kwenye taxi hiyo mbio, unaambiwa. Binti huku na yeye ndio sasa anaelekea elekea kukamilisha kila kitu pale na nini na mambo yameshakaa sawa. Ni Shankai. Anasema yeye ni Shankai, mimi nani wewe? Ah, Xiaodu. Ana appendix. Sasa mimi natakiwa nifanyeje? Natakiwa nichukue nani zamu yake. Sasa angalia mambo ambayo Mungu huwa anayafanya katika maisha yetu mtazamaji. Jukumu lake leo ilikuwa anatakiwa yeye ndo apeleke watalii huko nchini Japani. Lakini kuna rafiki wake ambaye sio rafiki actually, ni staff mwenzie ambaye ana tatizo la appendix. Kwa hiyo basi kutokana na matibabu ambayo ameenda kupatiwa, binti inabidi ahairishe yeye safari, ataenda mtu mwingine ili yeye aende akasimamie nafasi ya huyo mwenzake ambaye ana tatizo hilo la kiafya ofisini. Kwa hiyo ina maana yeye analazimika kubaki. Kwa nini sasa anabaki? Ndio hicho tunasema labda Mungu amepanga kwamba kuna uwezekano itamsababisha yeye apate nafasi kuwepo kidogo na kupata kukutana na Dao Ming Si.
Kijana yuko mbio kule, anakuja akiwa spidi kweli kweli. Naona sasa huyu ndo binti ambaye walibadilishana pale. Akamwambia sasa basi wewe utaenda nao, haina shida. Basi sawa, poa, ngoja mimi niwahi mara moja, nimepata taarifa ya dharura. Basi binti akawa ameshika begi lake analivuta taratibu ili arudi. Haya, kijana naye yuko vizuri, yuko mbio kweli kweli. Akasema nimeshachelewa, passport yangu hii hapa. Haraka sana akiwa anaimind ile, I mean anaikabidhi ile tiketi yake pale pamoja na passport yake. Sema sasa niambie tunafanyaje? Haya, sasa pale kuna begi ambalo anatakiwa alipitishe likaguliwe pia, lakini wakati wote alikuwa akipitisha pitisha macho yake huko na huko katika kutafuta kuangalia, je, ataweza kumuona binti Shankai ama inakuwa namna gani. Haya, akamwambia sasa utapitia geti hii hapa. Hakikisha pia unapitisha begi lako likachekiwe. Sasa tayari wako kwenye ndege. Swali ni moja tu, je, Shankai yumo kwenye ndege pia ama Shankai aligeukia pale pale? Haya mtazamaji, mambo ndio hayo. Unaweza kuona basi mambo ni mazuri kweli kweli. Katika hali ya namna hiyo hakika unaweza kujionea basi mambo yakiwa yanaendelea hapa.
还跟疯子
Kijana sasa alijitahidi kumfuata binti huko huko, lakini pia binti yuko katika hali ya mawazo mengi, anajaribu kukumbuka vitu vingi sana katika maisha yake ya mahusiano
当然。
对啊，
yaliyopita. Alikumbuka kijana wakati fulani aliposema kwamba dunia hii ina warembo wengi sana.
美女哦，一个。
Sijui kwa nini mimi nampenda mpuuzi mmoja tu. Yaani sijui kwa nini nimpende huyu tu. Alafu akawa anabanwa na kicheko. Kila anapokumbuka hivyo vitu akilini mwake, anajikuta akiwa anafurahi tu. Anasema hizi ndio kumbukumbu ambazo zimebaki akilini mwangu zinazonifanya niwe happy. Sijui kwa nini basi najiweka katika hali kama hiyo, lakini vitu vyote hivi vinanifanya nikumbuke vitu vingi sana. Sijui sasa hivi Dao Mingxi atakuwa yuko wapi, lakini ninachojua kwamba sasa hivi atakuwa ananikumbuka vizuri tu. Basi wakati huo pia tunamwona binti akiwa amevaa pete ile ambayo mara ya mwisho alipewa ile pete. Ni pete ambayo alipewa na mtu aliyempa mara ya mwisho alikuwa ni huyo huyo Dao Mingxi. Basi tunamwona amewasili mahala fulani. Ni kitu fulani, ni sehemu fulani kama vile hoteli hivi. Amewasili mahala fulani akiwa na begi lake pale, anavuta taratibu begi lake. Lakini pia tayari alikuwa na mawazo mengi sana, ambapo tumeweza kuona alikuwa akimkumbuka sana Dao Mingxi. Anakumbuka baadhi ya moment ambazo waliwahi kuwa pamoja. Kipindi ambacho kijana alikuwa kweli mapenzi ndiyo basi yanawaka moto kweli kweli kwa upande wake, akiwa anampenda kweli binti, akiwa anatamani sana pia kuwa na company yake. Huku na huku basi tunamshuhudia hapa binti akaenda kuketi mahala fulani katika kochi pale, na nafsini mwake anajisikia kuipiga simu hii kwa haraka haraka sana. Amefika kabla ya kufanya kitu chochote, akaamua kupiga simu. Sema habari, mimi naitwa Shankai, mimi ndo nilikuwa na wajibu wa kuwaleta watalii huko Japan.
旅的团员们请上车，各位情定之旅的团员们请上车。
Sasa kama unaweza kuona basi kuna baada ya kushuka kwenye ndege, maana yake kuna basi ambalo inabidi wapande ili kusudi, so unajua kama wanavyokujaga labda Afrika, wakishashuka kwenye ndege kuna magari yanawapeleka huko wanakoenda.
渔人
Basi alitaka binti kuangalia, je, atawaona watu wote ambao basi wamekuja kutalii.
不休。
Kwa hiyo akawa anaita kila mtu anamuita kwa jina.
买纪念品。哦，
哦，每次都是他们在耽误行程。
没关系。
Kwa nini lakini jamani mnatuchelewesha namna hiyo? Wala hata msijali, tulikuwa tunacheki tu kama kuna mtu yoyote labda amemisi, tusije tukamwacha mtu chini. Sasa kuna mtu kweli amemisi, haonekani. Sasa binti anashangaa huyo mwingine ameenda wapi? Maana yake sasa unajua kuna ile unakuwa mko wengi, mnasafiri kwenda mahala fulani, wakati wa kurudi kwenye gari unashangaa kuna watu labda kwenye gari wengine bado hawajarudi, wao wanakula tu saa hiyo, pengine hawajui kama muda wa kula pengine uko limited. Wanaweza kuzidisha hata muda wanaopewa kwa ajili ya kula, au basi kama mlitakiwa kwenda labda kujisaidia mara moja mrudi kwenye gari, unakuta kuna wengine kidogo wanakuwa wazito. Sasa binti alipokuja kumtafuta huyo mmoja, sehemu hii akapita sehemu ambayo inakuwa kama sehemu ambayo alishawahi kupita akiwa na mpenzi wake. Ni sehemu ambapo pia kila alipokuwa akigeuza shingo yake aliwaona watu ambao walikuwa wamebeba balloon. Sasa basi walimuita wale wenyeji wake ambao ndo wale alikuwa akiwaongoza kwamba inabidi tuwahi, tunachelewa.
朗布纳人气在整个徒步区
Basi ikabidi gari iondoke. Basi aliwatangazia ya kwamba jamani, leo tutakakoenda tunakwenda Spain.
啊，
Lakini vile vile pia mtaona baadhi ya vivutio vya aina mbalimbali.
自由喷泉那边
Kila kitu mtakachokiona mnaruhusiwa kupiga picha, lakini vile vile pia kila kitu mtakachokiona mnaruhusiwa kukigusa.
不上喷船那对有。
Basi watalii wengine walikuwa wakiuliza maswali pale ndani. Kwa hiyo baada ya Barcelona ni wapi tunaelekea?
不过我是喝过那边的泉水啦，结果现在又回来。
Basi binti akawaelekeza vizuri. Ni binti ambaye licha ya kwamba basi wageni walikuwa na tabia ya kuuliza maswali magumu au maswali kidogo kama ya kudhalilisha watu, lakini basi binti alikuwa ni binti mcheshi, ana uwezo wa kutoa majibu na sio mtu wa kukasirika haraka haraka. Basi akitoa majibu lazima utafurahi tu. Basi sasa hivi siku hizi kama unavyoweza kuona binti amekuwa tour guide. Amekuwa tour guide na ongoza watalii na mambo kama haya. Maisha ndivyo alivyo mtazamaji, unaweza kupitia safari ya kila aina, unaweza kupitia vikwazo vya kila aina, lakini wakati mwingine inabidi usonge mbele tu. Haijalishi utakutana na changamoto ngapi au changamoto kiasi gani au nyingi kiasi gani, haijalishi idadi yake. Sasa angalia, hii ni sehemu ambayo anakumbuka mara ya mwisho alipita hapa akiwa na kijana na kijana basi alikwenda katika mtungi ule akanywa maji pale. Anakumbuka, anasema labda pengine haya maji ndio ambayo yalituunganisha. Labda haya maji. Sasa kila akishika ile pete anakuwa ndo anamkumbuka jamaa. Kwa hiyo hii ni kusema kwamba mpaka leo bado anamuwaza. Kama kijana akiamua arudi leo, ina maana bado nafasi yake ipo kabisa. Lakini sasa kijana tu ndo anachelewa, hajafanya maamuzi. Kwa hiyo huku na huku basi binti alisimama hapo kwa muda mwingi sana. Akiwa anasikilizia nini ambacho kinakuja, nini kinafuata. Wewe Dao Mingzhi, je, unanisikia? Nasema na wewe kutoka moyoni. Utakuwa uko wapi saizi? Binti anajisemea yeye mwenyewe. Unaweza kuona basi aliwapeleka watalii katika maeneo mengi. Walipelekwa katika jiji la Barcelona kule Spain, walitembea sana. Walionyeshwa vitu mbalimbali, vivutio vya kila aina. Walipita mahali ambapo wazungu wengi wamejazana. Walienda kuangalia mbio za aina mbalimbali. Kwa hivyo basi walikwenda na watalii kuangalia vitu vya kila aina. Watalii wanakuaga wanalipa fedha kwa ajili ya kuangalia vivutio vinavyovutia katika mazingira fulani. Unaweza kuona basi hapa ni lile eneo ambapo kuna wale ng'ombe wale wenye hasira kali. Ni ng'ombe ambapo basi ukikaa vibaya lolote lile linaweza kutokea. Kwa hiyo basi kuna kuaga na maonyesho ya sampuli hiyo. Ndivyo unavyoweza kumuona binti sasa alikuwa busy kweli mpaka ikafikia kipindi amedondoka. Amedondoka chini. Alikuwa na kamera yake ndogo, yuko busy na ile kamera, sasa hata kuamka pale. Lakini kuna mtu alimpa mkono. Sasa kidogo mtu huyu tunaona kabisa huyu ni mkono wa kijana wa kiume. Ni nani huyu aliyempa mkono? Anakuja kutazama namna hii, baada ya kuinua uso wake anaona sura ya Dao Mingzhi. Alafu kijana anatabasamu. Mabibi na mabwana, kwa mara nyingine wamekutana tena. Hata binti mwenyewe hakutegemea. Mara ya mwisho waliachana wakiwa kila mtu na machozi usoni, lakini wanakutana tena kila mtu anatabasamu usoni. Walipata muda wa kukaa pamoja na kuzungumza wakati basi la watalii likiwa bado liko pale. Kaanza kumuuliza, hebu niambie vipi unaendeleaje?
你好吗？
Ah, mimi niko poa, wewe sijui unaendeleaje?
还不错啊。
Anamwambia sio mbaya sana.
也还不错。
Hata na mimi pia sio mbaya sana.
怎么会那么巧？
Inakuwa kama imetokea bahati mbaya tu vile. Sasa muda wa binti umefika, inabidi asepe.
道明寺，我
是吗？
Sasa wakati anaondoka akataka kumsemesha.
再见。
Anamwambia basi mimi na wewe tutakutana tena Taipei.
台北见。
Akamwambia sawa, tutakutana Taipei. Basi baada ya kumkubalia pale, maana yake ni kwamba kijana alifanya jitihada zote, wameweza kuonana na wamezungumza kidogo. Leo anapata kumbukumbu zake vizuri, zimekaa poa kabisa. Unajua alisharejesha kumbukumbu zake, lakini leo wameweza kuzungumza maneno mazuri sana. Kama kawaida yake, gari ikiwa inaondoka alianza kukimbiza lile gari. Unajua kijana, hii ni tabia yake, muda mrefu amekuwa akiwa na haka katabia. Binti ameshapanda gari, basi ataanza kulifukuza gari. Lakini majibu ya lile swali tulilokuwa nalo sasa tumeanza kulipata, kwa maana kama wameweza kukutana tena, hiyo basi inaashiria kwamba mapenzi yao yako sawa kabisa. Sasa binti ametokezea tena, anamuuliza ulikuwa unakimbia wapi? Ni kwa sababu tayari anamjua kijana jinsi alivyo. Alielewa kwamba binti kumbe anajua, lazima ningeweza kukimbilia lile gari. Basi kwa mara ya kwanza au kwa mara nyingine tena, baada ya kuachana sasa wamerudiana tena. Mapenzi yao yanaanza upya, yanachipua upya, na sasa basi leo wamepata nafasi kwenda kwenye lile hekalu ambalo mara ya mwisho alitaka kumvalisha ile pete ikashindikana.
Ajali ikawa imetokea, basi leo wamekwenda pamoja, wameenda katika lile hekalu. Kijana akiwa amedhamiria kwa namna moja au nyingine aweze kufanya kile ambacho hakuweza kufanya wakati ule. Basi walienda kupiga sala pale kumshukuru Mungu pia kwa sababu ya jinsi ambavyo wameweza kuvuka mambo mengi, mitihani hapa na pale, kuachana, kurudiana, kuachana tena, haya kurudiana. Kila mmoja basi aliomba Mungu ili kusudi wakirudiana sasa hivi basi pasiwe tena na kuachana kwingine.
这么认真。
Sasa binti hadi anamuuliza ni nini pia, kama vile basi ilikuwa wamekutana siku hiyo, na unaweza kuona jinsi ambavyo kila mmoja anaonesha kumisi mwenzake na kila mmoja jinsi ambavyo anaonesha kumpenda mwenzake, na hii ndio kusema basi picha yetu inakuwa imeweza kukamilika vizuri kabisa, ikionesha basi yale ambayo tulikuwa tunatamani kuyaona. Wengi pengine walitaka sana kumuona Dao Mingzhi akiwa pamoja basi na Shankai, na kwa namna moja au nyingine hicho kitu kimetokea. Ni vizuri sana basi mtazamaji ukikumbuka kwamba ni vyema ukisubscribe katika channel yetu, kwa maana basi unaposubscribe familia yetu inaongezeka, kama ambavyo nimeweza kukuletea season ya kwanza, tukaenda nayo mpaka imeisha, na sasa tumeitazama season ya pili, tumekwenda nayo mpaka imeisha. Huu ndio mwanzo wa mimi kukuandalia kitu kizuri, kitu kipya ambacho kinakuja. Wakati wote ukiona nimepachika season nyingine, basi ujue basi ndio wakati wako. Tayari by the way nimeshaanza kuiandaa kwa ajili yako. Kuna season mpya inakuja, ni kali kweli kweli. Nyinyi sasa nimegundua mnapenda sana hizi romantic, na wakati mambo yakiendelea nyuma ya kamera jamaa alikuwa akicheka kila wakati. Mtazamaji, asante kwa wakati wako. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Bila shaka basi uko tayari kwa ajili ya sinema mpya. Wakati wowote hebu kaa tayari, nitakuletea sinema nyingine ambayo basi mtazamaji utapata burudani kweli kweli. Kila kitu kiko tayari, ni mimi tu nataka nijipumzike kidogo. Usione leo nimekuwa namalizia episodi za mwisho hizi mbili nikiwa nimechoka sana, ni kwa sababu nimerekodi kweli kweli. Yaani kama kurekodi, nimerekodi sana. Nimerekodi sana. Nimehakikisha hizi episodi 58 nafikiri nyie mmezipata ndani ya wiki moja kama sio moja na nusu. Kama wiki na nusu tu tayari tumeshamaliza episode 58. Kwa basi asanteni sana. Ikiwa unahitaji kuwasiliana na mimi kwa matangazo na shughuli zingine zote, namba yangu ya simu ipo kwenye skrini yako.